Mbona hii ndoto sielewi? Na ina maana gani katika maisha yangu? Na huyu niliyokutana naye ni nani? Naingiwa na wasiwasi, pia naona naelekea kukosa furaha. Kuna nini kinachoendelea katika kijiji chetu? Haina budi kubaki hapa nyumbani. Itabidi nizunguke katika
Kimweli, au unaenda wapi tena? Unajua wewe utakuja kufa wewe. Hivyo ulivyo, unatoka unaenda mashambani, mara unatoka, mimi simekwambia ukae ndani. Au unataka ufe? Eh?
Sofia, nimekaa ndani lakini nasikia njaa Sofia. Nimetoka nje ili nipunge upepo.
Mume wangu njaa inakuuma, Kimweli. Unajua leo nimetoka, leo nimeenda kukuletea vitu vizuri, yani nimeenda kutafuta unga huko, hatari nikasema leo nimpelekee mpenzi wangu, yani vile ninavyokupenda. Nilikutafutia unga huko nje nikupikie uji kwanza uchome tumbo, and then nikupikie mapochopocho, yani ile pilau, nini si unajua tena. Si utakula eti?
Takunywa tu Sofia.
Sasa shida yako wewe ufadhiliki. Huko unaenda kunchiti kwa wanawake wengine huko. Si ndio?
Sio mimi. Sofia. Sasa hivi umebadilika Sofia. Ulikuwa unanipiga, unipi chakula. Mungu ukaniona Sofia. Ndio maana nakupenda mke wangu. Ukiniacha ndani mimi nabaki stoki.
Amna, si unajua tena. Nimeona kwanza hata nikihangaika nitapata wapi mwanaume mwingine kama wewe, mwanaume ambaye unanijali. Kwa nini naona bora nikutafutie vitu vizuri vizuri ili ule mpenzi wangu uzidi kunenepa, tara Mwenyezi Mungu atatuona, utapona hivyo ulivyo. Ndio maana nikaenda kutafutia mambo masapta sapta, nikupikie alafu jioni nikupikie pilau, yani ile si unajua ile nalonukia.
Ndio. Sawa mke wangu. Sofia. Nampenda mke wangu Sofia.
Vipi ndugu yako? Unamuonaje kwa sasa? Hali yake bado. Bado. Hebu mnyanyue. Mnafahamu sasa hivi kijiji chetu kimeingiliwa, sio kizuri. Kuna vitu sio vya kawaida. Mimi katika matembezi yangu ya kila siku naona kwamba kuna mitihani njiani. Kuna vitu ambavyo vituko ambavyo sio vya kawaida kabisa. Nafikiri nishaona vituko, nilitembea na mwanangu nikakuta kuna matatizo makubwa yanatokea njiani. Hichi kijiji sasa hivi kishaharibika. Na nyinyi kazi zenu nazijua za kukatakata kuni. Kwa hiyo mnapoenda msituni kurudi, mkae majumbani kwenu, msiwe mnazurula ovyo, kwa sababu sasa hivi kijiji hakipo vizuri. Sawa? Kama kazi ya Mungu hatopona, lakini kama binadamu ndio waliofanya vitendo hivi, Basi atapona.
Sawa.
Hebu msogeze.
Dagaa. Dagaa.
Vipi? Nimekaa sawa.
Hebu lete mkono. Naona mko sawa.
Asante. Kidogo umepona mdogo wangu.
Nimepona kabisa kaka.
Mzee, tunashukuru sana. Hatuna cha kukupa ila Mwenyezi Mungu atakulipa.
Kila kitu tunachokifanya hapa duniani tuanze kumtanguliza Mungu. Na kila kitu tumtegemee Mungu.
Ah, shukrani mzee. Baki salama. Ondoka ndugu.
Mzee. Asante.
Asante.
Da.
Wewe nilikuwa naomba uende nyumbani ukapumzike, maana kwa sasa hichi kijiji hakina usalama wowote na kuna watu wabaya wameingia katika kijiji chenu, hawana huruma na binadamu yoyote. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba uende nyumbani ukapumzike.
Kama kuna watu ambao wameingia kwenye kijiji chetu na wewe umeweza kuwafahamu, basi itakuwa nawe ni mbaya pia. Na nikuondoe shaka tu, katika kijiji chetu hakuna mtu mbaya yoyote yule anayeweza kufanya ubaya wake, kwa maana kuna nguvu ya imani. Tunamtegemea sana Mungu na hakuna mbaya yoyote yule anaweza kufanya ubaya mbele ya Mwenyezi Mungu. Hivyo usiwe na shaka na sisi, endelea na mambo yako tu. Alafu wewe ni nani na mbona sikufahamu?
Hapana, hupaswi kunijua, ila kwa vile nakuonea huruma, nilikuwa naomba uende nyumbani ukapumzike, maana kwa sasa hichi kijiji hakina usalama wowote.
Yaani mwanaume nilivyokuwa simpendi, yani ninamchukia. Mwanaume gani kwanza hajiwezi kwa lolote, yani lazima nimuue. Nakwambia Sofia mimi mwema. Sijawahi kuwa mwema hata siku moja. Eti Sofia mke wangu. Mimi nina mipango yangu hapa mjini, bila mipango uishi. Yaani lazima nimuue, nifanye afu niingize chombo kipi. Eti nampenda. Sofia huyo mtoto wa mama. Je, simtaje mamangu pia bure. Je, akaniona. Hapana jamani. Yaani nifanye kazi kweli kweli afe. Nishachoka, yani mwanaume hana lolote, hana hili wala lile, nashindwa kuwa huru na mpenzi wangu kwa kujitapatapa.
Sasa raha ya kwenda kwetu. Kwaheri mwalimu, kwaheri.
Ah, Kimweli huyo.
Sofia.
Naona unaimba imba hapo, unakumbuka enzi za kule vidudu.
Haya sasa, samani kwanza mume wangu nimechelewa. Yaani tunajua tena kuni zetu huko nyuma zikinyeshewa na mvua zinasumbua kama nini. Lakini sasa usijali, nimechelewa lakini nimepata kitu nta. Uji huu nimekuwekea kila kitu, yani nimekuwekea mdalasini, nimekuwekea iliki, nimekuwekea karafuu, pilipili manga. Yaani uji ni mwepesi, ukinywa unafaa kushuka hapa. Yaani huo uji hata rais wa Kenya hajawahi kunywa. Ndio kwanza unaanza kunywa wewe mume wangu.
Una sukari?
Yaani vile ninavyokupenda. Sukari ya kutosha. Sasa ngoja nikutilie hapa maana hapa nikuwekee. Hakikisha unaunywa huu mpaka chini uishe wote, sawa? Ashi. Shika vizuri tena. Sawa? Hakikisha unaunywa wote mpaka chini. Nikija nikikuta tofauti tunagombana. Sawa eh? Akunywa, sawa. Ngoja mimi nitoke. Nitamani nikunyweshe lakini ngoja niwahi, kuna kipengele na wahi.
Sofia ananipenda. Sofia bwana.
Hicho kitendo kilichotokea hapo mimi ndo nimefanya. Maana mkeo alikuwekea sumu kwenye uji, na mimi nimefanya hivyo ili tu kukusaidia wewe usife. Na hapa nimekuja na mazungumzo na wewe.
Naheshimu kazi yangu, ndio inaniweka kijijini, anayenilinda ni Mungu, ndio maana najiamini. Oh, hiki kinyimbo hiki alipiga kweli. Ah, wanavyoonekana hawapo. Sio mbaya. Ngoja nikague kague niwasubiri kidogo. Ilikuwa imebakia bado kidogo niweze kuseva mwanangu. Sasa kufanya mimi nimehijia pesa yangu kama ilivyo kawaida na ilivyo ada. Napitiaga 5,000 5,000 hizi, ila wengine wananisumbua kinoma. Vijiji vyote hivi ninavyozunguka wananisumbua kinoma. Sasa hapa cha kufanya nipatie ile 5,000 niweze kuchenga.
Ni kweli afande, tunakumbuka kama unatudai. Lakini kwa sasa hali yetu haiko vizuri kwa sababu nilikuwa nauguliwa na mdogo wangu. Na hata hapa unapotuona tumetoka kwa mtumishi. Ndio unamuona sasa hivi yupo katika hali hii. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tuvumilie. Wiki inayokuja tutakupa 5,000 ya wiki hii na 5,000 ya wiki ijayo. Kwa maana hiyo kwa 10,000.
Watu hawana huruma kabisa. Sio mbaya, nyoaga mnisumbui, hawaga mnipigipigi vichenga chenga vidogo vidogo vile. Cha kufanya nilikuwa nimejia kipesa changu hata kidogo tu. Kidogo niweze nikapate banana pale, nipate ka juisi pale ili niweze kupoza koo. Unajua mimi napata kazi kubwa sana ya kumshawishi mbu ili aweze kuwa rafiki yangu na mbu aweze kuwa rafiki yangu. Sio mbaya akijaribika kitu. Hapa cha kufanya nilikuwa nimejia hata kipesa kidogo. Da. Watu hawana huruma. Sawa.
Afande, kwa sasa hivi najipumzisha kidogo, ila baadaye nikiamka nitaingia mzigoni kuchukua kuni. Maana kipindi tunarudi hapa na kaka tumepitia mtaani kwako pale, tumekuta kama hamna kuni hivi, ninakuletea. Wewe unaonaje?
Alafu nikitoka hapo nakuja kipesa chako kileta nakupa.
Una kitu wewe, utafika mbali.
Baridi baridi mwanangu.
Una kitu kabisa. Haya, ugulia pole mwana.
Poa.
Sasa kidogo. Nije kafungue mlango maana tulifunga kwa ndani. Pitia mlango wao nifungua barazani.
Sawa.
Kitego, wapi unatoka? Kitendo cha kuingia ndani natoka sikuoni mpaka naingiza mkeka ndani. Unajua dunia sasa hivi ishabadilika na kijiji chetu kishaharibika, kuna matatizo mengi mengi ya ajabu ajabu. Wapi tena umetoka mwanangu?
Baada ulivyoniacha hapa mimi nimelala. Kuna ndoto mbaya sana nimeiota mzee. Nimeota nimekutana na mdada fulani hivi amevaa manguo meusi. Na tulikuwa tunabishana. Akatoa kitu fulani hivi kama moto akanipiga nacho. Baada hapo nikaanguka chini na nikakurupuka kwenye ndoto. Na nilivyokurupuka kwenye ndoto sijajua nilipata na wenge gani. Nimekurupuka, nimeinuka na nimeondoka. Pia sikuishia hapo. Kipindi nipo njiani nilihisi kama kuna unyayo wa mtu unanifuata kwa nyuma. Ila baada ya kugeuka sikukuta kitu chochote kile. Na nikajua bado wenge langu la usingizi. Hivyo nilimtafuta sana wa binadamu ambao walikuwa wananifuatilia kwa nyuma. Na nikakata tamaa. Baada nataka niinue mguu na kuondoka, nikasikia sauti nyuma ikiniita. Na ilikuwa sauti ya mdada na ikaniambia kuwa
Nilikuwa naomba uende nyumbani ukapumzike, maana kwa sasa hichi kijiji hakina usalama wowote.
mimi nilipinga. Lakini baadaye nikafikiria, nikasema bora nirudi nyumbani. Na kwenye kugeuka nyuma sikumkuta yule mdada alikuwa anaongea. Niliogopa sana. Hivyo nikaamua kurudi nyumbani.
Hayo hata mimi yamenitokea. Nipo katika msafara wangu wa kwenda kuwaombea vijana kule walioumwa. Nikapishana na mdada amevaa nguo nyeusi. Naona hakusema kitu, hatukusalimiana. Lakini baada ya kunipita namtizama nyuma, ameyayuka. Sikumuona tena, amepotea. Kijiji chetu kimeharibika. Mwanangu Kitego, tumtegemee Mungu. Kila kitu kitakuwa sawa.
Kweli mzee wangu.
Sawa. Kwa hiyo nenda kapike, kaandae chakula, mimi natoka kidogo. Narudi.
Mungu alinena naye Musa hicho kiatu. Muda huo najilamba kabisa. Aisee. Tutakuja tutoane roho ndugu yangu. Kwanza umetokea wapi? Unaonekana kabisa mgeni wewe. Manguo yako meusi haya. Alafu umependeza.
Nilikuwa naomba uende nyumbani ukapumzike, maana kwa sasa kijiji hakiko salama na kuna watu ambao wameingia katika kijiji chenu hawana huruma kabisa na binadamu. Kwa vile nakuonea huruma, naomba uende nyumbani ukapumzike.
Eti niende nikajilinde, nikae ndani. Mimi nimekuwa mwali. Hivi kwanza mimi hapa unavyoniona ni wa kuogopa ogopa. Nina kinyota changu hapa. Nyota tano yani. Nyota tano yani mimi nilikuwa askari enzi hizo. Hii fimbo yenyewe imepitia mafunzo ya kijeshi. Afu leo eti niwe muoga. Alafu sikudai kweli wewe kiela cha mwezi mmoja kabisa. Mimi huko kijijini nakutana na mbwa, nakutana na misukule, nakutana na mbu, mbu namshawisha wewe rafiki yangu. Afu leo hiyo eti uniambie eti nikimbie ndani nikajikinge.
Hilo swala litakuwa gumu kwako.
Nakuonea huruma sana kwa maneno yako.
Umi mtukufu wetu, vitendo anavyovifanya Sapna sivipendi kabisa, na anakiuka mpaka masharti ya kazi yetu.
Ni masharti gani ambayo anakiuka Sapna na vitendo gani ambavyo anavifanya wewe uvipendezwe navyo?
Mpaka sasa Sapna yupo kijijini na hafanyi kazi iliyotuleta hapa kijijini. Sasa naomba ukamwambie sitaki aniingilie kwenye kazi zangu, maana unanijua mimi ni mtu wa hasira sana, naweza nikamfanya kitu kibaya muda wowote.
Sawa, nimekuelewa Jida. Baadaye nitaitisha kikao wote, wewe na Sapna. Naomba ukaendelea na majukumu yako huko kijijini.
Sawa.